The game that it has been a very difficult game because on this kind of pitch,
Hatukuchezea juu ya nyumba, sisi sote tulichezea kwenye same pitch. Walimu sometimes tusiwe na excuse mengi.
Goli la mchezaji wa Simba Miraji Athmani la dakika 42 ya mchezo wao dhidi ya Singida United limeendelea kuifanya Simba kuendeleza rekodi ya kutofungwa katika michezo sita ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara 2019-2020. Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu imeshinda mechi sita mfululizo na kujikusanyia alama 18 ikiwa na jumla ya magoli 10, huku Singida United ikiburuza mkia akiwa na alama 3 pekee. Makocha wa timu zote wamezungumza namna mchezo huo ulivyokuwa.
Before the game that it has been a very difficult game because on this kind of pitch, you never know what can happen. About this team to try only to defend, to defend, to defend, and they were just waiting not to concede. As soon as we conceded the goal, it was a little bit easier. But in second half, I think that we were too much behind. Even if we had some opportunity, but we were not able to score the second one. So when it's like that 1-0, everything can happen, even if it's only one shot that Aishi was in trouble. But it's a sixth victory in a row, so it's a good thing.
Waliona mpira mzuri. Let's say leo tulikuja kufanya tofauti ni moja, uzoefu na kutokuwa na uzoefu. Nategemea kama uzoefu wa Simba ndio uliwapatia ushindi leo. Lakini hongera kwa wachezaji wangu, tulicheza mpira mzuri, tulifanya performance nzuri, lakini ndio hivyo tena. Nategemea kama tukiendelea hivi, kuna timu nyingine tutakumbana nazo kwenye ligi tutashinda.
Mchezo huu ambao ulionekana kusubiriwa kwa hamu na wapenzi wengi wa soka kutoka ndani na nje ya mkoa wa Arusha.
Mpinzani wangu kanizidi kwenye experience, ndo kilichotuzidi.
Na vipi? Kwanza tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, tumepata pointi 3, hilo ndio jambo la kushukuru Mungu. Na tunaondoka tunamuomba Mwenyezi Mungu atutoe hapa salama, tufike majumbani kwetu salama, kwa sababu safari yetu ilikuwa na mtihani mkubwa sana mpaka kufika hapa, ikiwemo washabiki wote wa Simba tutokea mikoani. Siki na Moringa, sio angekuja kunisajili hata mimi. Au pale Chalinze, kuna Chalinze pale Mdaula kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Ali Waziri. Wangemsajili yule, kuliko ni kuchukua mizigo kama ile, alafu nataka timu iende mbali. Hivi iende mbali au kuna ujanja ujanja jamani? Nyie wenzetu tunaulizana, kweli kuna ujanja ujanja au mnataka sports ikue?
Baada ya mchezo huu, Simba itaelekea mkoani Shinyanga kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Mwadui utakaochezwa Oktoba 30 katika uwanja wa Kambarage. Ni hayo tu kwa siku ya leo, lakini kwa mengi zaidi kuhusiana na michezo usisahau kulike na kusubscribe chaneli yako pendwa ya Mwanga TV.